Kuna kitu hapa nataka nikiweke sawa kwa upande wa wanaume. Kuna wanaume wengine wanajidharau, wanajiona wana maumbile madogo na wanakuwa wanalalamika sana kutokana na maumbile yao madogo. Lakini ukifuatilia sana huyo mtu ni hofu tu ambazo zinamsumbua. Inawezekana uume wake uko vizuri kabisa na uko sawa kabisa. Kwa sababu kama una uume ambao kuanzia inchi 4, inchi 5 mpaka 6, wewe una uume ambao unajitosheleza. Hii inchi 4 unaweza ukaona kwamba ni mdogo. Lakini mwanamke kumbuka kwamba haliziki kwa kuwa wewe una maumbile marefu. Mwanamke analizika tokana na utendaji wako wa kazi. Kinachotakiwa hapo ni kwamba umbile lako liwe imara na likisimama liwe limesimama kama msumari. Hapo utamudu mapenzi. Na kama utakuwa unashiriki tendo la ndoa, ushiriki angalau kwa muda kidogo, sio mara moja wewe umemaliza. Hapo utasema una tatizo. Lakini kama uume wako basi utakuwa mdogo zaidi ya hizo nchi ambazo nimeziongelea, hapo ndo unaweza ukanitafuta ili uweze kuongeza maumbile yako bila kutumia dawa. Na kama una tatizo la uume kulegea, kukosa nguvu kabisa wakati umesimama, au kama una tatizo ambalo kama hayo ambayo nimeyaelezea nyuma huko nilikotoka. Sasa inatakiwa unifuatilie, ufollow hii account ili uwe unajifunza mambo mengi zaidi. Na kama umeelewa unaweza ukashare, ukacomment, lakini pia ukasave hii video. Karibu.